Ni siku ya Jumamosi ambapo asubuhi ya leo, mpenzi mtazamaji, ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka ili mtumishi wa Mwenyezi Mungu Pastor Esther Kituva akaweze kuendelea na kutubariki na ilo neno ambapo ninaamini ya kwamba asubuhi ya leo alitakuwa ni la kawaida kwako tu, bali litakuwa ni la baraka kwako. Karibu tubarikiwe pamoja.
Karibu mara tena mtazamaji wangu, ni kwa ajili ya neno la Mungu na tuombe ili Mungu andamane nasi. Asante Mwenyezi Mungu ni kwa ajili ya kutupatia nafasi hii ili Mungu uweze kunena nasi mara tena. Tunajiweka mikononi mwako ili Mungu tuzungumzie na kupitia ili neno ambalo tutalisikia likaweze kubariki mioyo yetu na hata kututia nguvu. Katika jina la Yesu Kristo Bwana aliye Mwokozi wetu. Amina. Kitabu hicho cha Yuda sura ni ile sura hiyo hiyo tu, maana iko na kifungu kimoja mstari wa 3. Biblia inasema, wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuandikia habari ya wokovu ambao ni wetu sisi sote, naliona imenilazimu kuandikia ili niwaonye kwamba muishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu. Ningependa tuangalie ili neno kwa njia ya kusema ya kwamba tuweze kuitetea imani. Tunaishi nyakati ambazo watu wamepuuza neno la ukweli na watu wamechukulia neno ambalo si la ukweli kuwa ndilo la ukweli. Na tunaona wakati wa Yuda pia kanisa lilikuwa limefikia mahali pale, maana walimu walikuwa wengi ambao walikuwa wanafundisha mambo ya uongo. Na hiyo hali ikamfanya Yuda awaandikie, akangeuza nia yake kama vile alivyokuwa anawaandikia. Nikifanya bidii sana kuandikia habari ya wokovu. Akaona ni vizuri angeuze ile nia yake awaandikie ili awaonye kwamba washindanie imani. Na ile kushindania imani ni kule kuitetea. Na tunaona ya kwamba alipokuwa anaongea haya maneno, alikuwa anataka kanisa la Mungu, wale ambao wanamwamini Yesu Kristo, waweze kusimama katika mwanya wa kusema ukweli ulioko ndani yao. Na tunaona hata sisi siku hizi na nafasi ambayo Mungu ametupatia ulimwenguni ni nafasi ambayo ni ya sisi tusimame imara, tuweze kuitetea imani, tuweze kupigania imani iliyo ndani yetu. Na tunasema ya kwamba sisi tunaweza tetea imani kwa njia ya kujua ukweli. Jambo la kwanza, mtazamaji wangu, kama unataka kutetea imani, kama unataka kusimama, watu waone dhamana ya kuitwa Mkristo, watu waone dhamana ya kuitwa mtu ambaye ameokoka, watu waone dhamana na uzuri wa mtu ambaye anamjua Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Jambo la kwanza ni lazima ujue ukweli. Ujue ukweli. Na hakuna mtu ambaye atajua ukweli bila kulisoma neno la Mungu. Kujua ukweli ni kusoma Biblia, ni kulisoma lile neno, ni kuyafuata yale maagizo, ni kusoma, kutenda na kutekeleza yale ambayo yameandikwa katika neno la Mungu. Ukitaka kutetea ukweli, mtazamaji wangu, ukitaka kutetea imani, ni lazima uweze kukua ndani ya Yesu Kristo. Tunaishi nyakati ambazo kuitwa mtu ambaye ameokoka ni kawaida. Na tunakaa pale tukiona tu ni kawaida kuitwa mtu ambaye ameokoka. Lakini tuko na wajibu wa kutekeleza. Na huo wajibu ni kukua ndani ya Yesu Kristo. Ile hali ya kuonekana usiku na mchana, tunabadilishwa, tunaendelea kumfanana Yesu. Kila wakati tunaendelea katika maisha ambayo Ni ya kufananishwa na Yesu. Na hiyo tunajua ya kwamba ni kwa kupitia tu kumwachilia Roho Mtakatifu wa Mungu aweze kuwa mwalimu wetu, aweze kuwa kiongozi, aweze kuwa anatuwezesha, anatusaidia, anatusimamisha, anatutetea, anatupigania, anatushindania. Kama hautakubali Roho Mtakatifu akuelekeze, hauwezi tetea imani. Maana kila wakati utatetea imani kwa nguvu zako wewe mwenyewe, lakini kwa uwezo wa Roho Mtakatifu utaweza kutetea imani, maana Roho Mtakatifu atakuelekeza, atakufundisha. Mtazamaji wangu, tetea imani kwa njia ya tatu, kuunganishwa na mambo ya maana. Kuunganishwa na mambo ya maana. Na tunasema ya kwamba jambo ambalo ni la maana ulimwenguni huu ni neno la Mungu. Kubali kuunganishwa na jambo la maana ambalo ni neno la Mungu. Sisi kama hatuna neno la Mungu, sisi sio kitu. Kwa hivyo tunahitaji kutetea imani yetu kwa kuunganishwa na neno la Mungu. Mtazamaji wangu, mpenzi wangu, tetea imani kwa kuelewa hatari ya mafundisho ya uongo. Elewa hatari ya mafundisho ya uongo. Biblia inaendelea kutufundisha hicho kitabu cha Yuda. Tunaona ya kwamba Barak alipoitwa akawakashifu watoto wa Mungu, ama aende akawalaani wana wa Israeli, aliwekwa maneno ya kusema, na yale maneno aliyoyawekwa yalikuwa ya uongo. Lakini tunaona aliwekwa maneno ya ukweli. Badala ya atamke laana, alitamka baraka, kwa sababu alikuwa ameunganishwa na neno la Mungu na angeweza kuliepuka. Hivyo mtazamaji wangu, elewa hatari hii ya mafundisho ya uongo. Maana baada ya hiyo tunaona ya kwamba hata kama alifanya lile jambo, lakini baadaye lilimletea madhara makubwa. Ni lazima tujichunge na kuchunga wale wengine kutokana na mafundisho ya uongo, ili tuweze kutetea imani, imani ambayo imewekwa ndani yetu. Mtazamaji wangu, ichukulie kuwa ni jambo la maana kujichunga na kuchunga wale wengine kutokana na mafundisho ya uongo. Mafundisho ya uongo yameenea kila mahali. Watu wanadanganywa, watu wamefanyiwa vituko, watu wamefanya vituko zingine, watu wamefanya mambo ambayo yanamghadhabisha Mungu kwa jina la huyu Mungu. Lakini mtazamaji wangu, jichunge na uchunge wale wengine kutokana na mafundisho ya uongo. Tetea imani kwa kusaidia wale ambao wamenaswa kwa mafundisho ya uongo. Saidia wale ambao wamenaswa na wameingizwa katika mtego wa mafundisho ya uongo. Yuda alipokuwa anawaelezea na anawaonyesha vile ambavyo wametekwa na wamepelekwa katika njia ambazo si za kumfurahisha Mungu. Hawa watu walikuwa wameenda katika hizo njia wakiona tu ni sawa, lakini tunaona akiwamasua, akiwatoa pale katika ile hali ya kukaa katika mafundisho ya uongo, waje kwa mafundisho ya ukweli. Maana mafundisho ya ukweli yanatupatia tumaini ndani ya Yesu Kristo, sio tumaini ndani ya mwanadamu mwingine. Mafundisho ya kweli yanatupatia hekima ya kumwelewa Mungu na mapenzi yake, vile Mungu anapenda. Ni tunaona neno la Mungu ambalo ni imani ambayo iko ndani yetu, tunaiamini ndani yake. Tunaona ya kwamba hiyo imani inatusaidia usiku na mchana tuweze kujenga ule ufalme wa Mungu. Hiyo ni kwa njia ya kuambia wale wengine habari njema waje kwa Yesu Kristo. Mtazamaji wangu, Krismasi ndio hii inawadia. Kila mmoja amejiandaa kivyake na kila mtu ana mipango yake.
kama vile anataka. Lakini je, uko tayari kutetea imani? Msimu huu wa Krismasi, wewe kijana, uko tayari kutetea imani yako? Maana mafundisho ya uongo yatakuja kwako, yatakwambia ni msimu wa sherehe na watu huwa wanasherekea, na utadanganywa na uingizwe katika mafundisho ya uongo, ulewe pombe. Hapo utakuwa umetetea imani kweli? La hasha. Hapo utakuwa umeingia katika mafundisho potofu na umeiacha imani ambayo umelelewa nayo. Itetee hiyo imani kwa kujua ya kwamba hauwezi tumia kitu ambacho kinaharibu mwili wako ili usherekee kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Kuzaliwa kwa Yesu Kristo tunasherekea maana ni kufurahia wokovu ambao Mungu alileta kwetu. Nawe hiyo siku unajiweka katika anasa, unajiweka katika shinda, unajiweka katika shinda nyingi kwa sababu ya mafundisho ya uongo. Tetea imani, mtazamaji wangu. Ukiwa mzee, ukiwa mama, tetea imani. Acha kupotoshwa na mafundisho ya kila aina. Wengine tunapotoshwa na mafundisho, tunaenda kwa waganga, tunaanza kutaabika, tunaanza kusumbuka, na nyumba imetaabika, na nyumba imepitia shinda, mambo hayaeleweki. Na wewe tu unajua ulidanganywa, ukaambiwa hata kama wewe ni Mkristo, kuna mahali wakati unafika mtu anainuka ashughulikie familia yake, ni ukaenda mahali ulienda. Ni vizuri ukubali kutetea imani kwa njia ya kumwambia Mungu akuhurumie, na Mungu atakuhurumia. Simama imara, tetea imani, kwa maana ukitetea imani, nayo imani itazidi kukujenga. Mungu akusimamishe mtazamaji wangu, uweze kutetea imani yako. Tusiwe kama wakati wa Yuda, wakati huo akiongea na wana wa Mungu ambao walikuwa wameanza kupotoka, walikuwa wameanza kuyafuata mafundisho ya uongo na wanaanza kuyafanyisha kazi katika maisha yao. Mungu atuhurumie sana na atuneemishe tuweze kujua kuitetea imani, kwa maana hilo ni jambo ambalo linamfurahisha Mungu. Anasema, naliona imenilazimu kuwaandikia ili niwaonye kwamba muishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu. Tumepatiwa hii imani ili tuweze kuitetea, wengi waweze kuja kwa Mungu, wengi waweze kuokolewa, wengi waweze kutolewa katika lile shimo la dhambi na kuingizwa katika ufalme wa Mungu. Mungu akubariki mtazamaji wangu. Asante Mungu wetu, ni kwa ajili ya neno lako ambalo linanena nasi kwa njia za kipekee. Tunakuomba ili Mungu ulifuatilie ndani yetu na utusaidie tuweze kutetea imani ambayo umeweka ndani yetu, imani ambayo iko ndani ya Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Tusaidie Mungu, kwa maana nyakati hizi kuna mambo mengi ya kutupotosha na kututoa katika imani ya kweli. Mungu tusaidie ili tukaweze kuwasaidia wengine, tukawamazue pia kutokana na imani iliyopotofu. Neema yako itufikie kupitia neno lako na tusindishie nguvu zako kwa uwezo wa Roho yako Mtakatifu, na hata kupitia neno lako Mungu tusaidie ili tuweze kutetea imani. Katika jina la Yesu Kristo, Bwana aliye Mwokozi wetu. Amina.
Tetea imani. Ninajua umeweza na kujua ni jinsi gani ambapo utaweza na kutetea imani yako. Utaweza na kutetea imani yako namna gani? Hapo kuna mambo matatu. Ya kwanza, utaweza na kujua ni jinsi gani ya kutetea imani yako kupitia kusoma neno lake Mwenyezi Mungu, kusoma Biblia zetu. Maana uwezi ukajua ni nini hicho ambacho unafaa na kutetea kama hausomi neno lake Mwenyezi Mungu. Na unaweza kuwa unasoma lakini hauelewi ni nini ambalo liko ndani ya hicho hicho ambacho umeweza na kukisoma.
Tuendelee na kusoma kila wakati ili tuweze na kujua jinsi ya kutetea imani yetu. Pili ni kwamba tunaweza na kuendelea na kutetea imani yetu kupitia uhusiano wetu na Kristo siku baada ya nyingine. Je, uhusiano wako na Kristo uko namna gani? Maana ukiwa katika uhusiano mwema pamoja naye, ataweza na kutubariki na Roho wake Mtakatifu, ambaye huyo Roho Mtakatifu tuko naye kila wakati. Lakini uhusiano wetu ukiwa mbaya, ataweza na kufanya kazi ndani yetu huyo mwalimu ambaye ni Roho Mtakatifu, na ndiye huwa anatufunulia mambo mengi. Hivyo basi uhusiano wetu ukiwa mwema ndani ya Yesu Kristo, tutaweza kuendelea na kutetea imani yetu. Na ya tatu na ya mwisho, wakati ambapo tuko katika kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu, wakati ambapo tuko kimoja kama Wakristo, kama kanisa, kama kikundi ya maombi, wakati ambapo tuko kimoja, yani tunaongea lugha moja, tunaelewana, tunaendelea na kujenga mwili wa Yesu Kristo pamoja pasipo mgawanyiko. Tunaendelea na tutaendelea na kujua jinsi ya kutetea imani yetu. Lakini tunapogawanyika, hatutaweza na kuendelea na kutetea imani yetu. Lakini tukiwa kimoja, tukiongea lugha moja, tukitembea pamoja kama watu ambao wako pamoja, yani mwezi ni wakati kwenda mwingine, mnaweza tu kukosania tu mahali, kama ni program, kama ni nini, tunapangisha hii, huyu anaongea hili, huyu anaongea hili, lakini mwishowe mnakuja kupatana na mnaenda na njia moja. Hivyo basi tuendelee na kukaa tukiwa kimoja, tukiongea lugha moja, ili tukaweze na kuendelea na kutetea imani yetu. Lakini tukigawanyika, hatutaweza na kuendelea na kutetea imani yetu. Ninajua ni fundisho ambalo limekuwa ni la baraka kwako. Endelea na kulitafakari siku baada ya nyingine. Kwa wale ndugu zetu, dada zetu ambao mnajiandaa kwa sababu ya kwenda katika ibada kuabudu Mwenyezi Mungu, ninawatakia wakati mwema. Mungu na wabariki, ibada ya baraka, na Mungu awe pamoja nanyi. Na kwa wale wote ambapo mahali popote pale ambapo mtashinda mkiwa, Mungu na tulinde. Mungu awe pamoja nasi na neema yake itutoshe. Na huwa ninakukumbusha tu, wakati ambapo maybe uko na sherehe za furaha, unaendelea na kufurahia, kumbuka ya kwamba kuna haja ya kufurahia na ukae jinsi ya, yani ukae na ujue kuna haja ya kufurahia ukiwa ndani ya Bwana, sio kutumia njia ambazo zinaweza na kukutoa ndani ya Mungu ambaye unasema ya kwamba kila wakati aliweza na kukuokoa. Siku njema.